Na tukiachana na hayo ni kwamba kongamano la mamlaka za udhabiti na mashirika ya serikali linaendelea katika kaunti ya Uasin Gishu. Viongozi serikalini sasa wanakiri kwamba kuna baadhi ya mashirika na mamlaka za udhabiti ambazo hazifanyi kazi ipasavyo. Hivyo basi kuna haja kila mmoja serikalini kuhakikisha wanafanyakazi na kuwashughulikia Wakenya inavyohitajika kisheria.
Kongamano la mamlaka za udhabiti na mashirika ya serikali limeingia siku yake ya pili hii leo katika chuo hiki cha Eldoret, na wale ambao wameweza kuhudhuria na kuzungumza nasi wanasema kwamba wameona kuna haja kubwa ya wao kujitolea kufanya kazi kwa bidii ili kukimu mahitaji ya wananchi wa Kenya.
Kujadiliana ya kwamba ile kazi tunafanya, regulator awe timamu, regulator asimamie sekta yake vizuri, ahakikishe wale watu ambao wako chini yake wanafanya kazi vile Wakenya wanatarajia, kwa sababu hizi kazi ni za kisheria, na kama mtu hafuati sheria chini ya regulator, tumewaambia ya kwamba hiyo institution ifungwe kwa sababu inasumbua Wakenya, saa ingine wanaleta ufisadi na mambo mengine. Kwa hivyo hiyo ndio tunajadiliana hapa ya kwamba kuhakikisha ndio serikali iende mbele, tunataka kuhakikisha ya kwamba regulator wote wanafanya kazi yao vizuri.
Mara kadhaa tunaandika demand letters kwa hizi ministries, boards kuhakikisha kwamba kuna ile usawa 2/3, lakini mara haikui. Kwa hivyo niko hapa kukumbusha regulators ya kwamba lazima we must abide by the constitution. Tuhakikishe ya kwamba yale yamepewa kikatiba yametimizwa. Hata hivi leo ukiona zile majadala ya asubuhi utakuta kwamba hakuna usawa. Wale wanafanya presentation utaona ni sana sana ni jinsia moja ya kiwanaume.
Kwa mujibu wa wale ambao tulizungumza nao, wanasema kwamba kuna utepetevu miongoni mwa mashirika ya serikali, na sasa kwa wakati umefikia wao kila mmoja kuvalia njuga swala hili, kwamba majukumu waliopewa kuwashughulikia Wakenya wanaifanya kikamilifu.
As you're well aware, the cornerstone of our economy is a key cornerstone is the bottom-up economic transformation agenda, which the president has been very keen on ensuring that we can build our country from the bottom up. So we are here today at the second Regulatory Authority and Agencies Conference, which allows us to better understand our role and to better serve Kenyans and to ensure that the whole area of intellectual property is properly regulated. So I want to take this opportunity to thank the Executive Office of the President through the Office of the Chief of Staff and Head of Public Service, who have organized this meeting of all regulatory agencies and authorities in Kenya, so that we can better understand, better interact with each other, and better employ our abilities to serve the people of Kenya and to ensure that the Kenya Kwanza government is able to deliver on its mandate, on its role in ensuring that this economy is lifted and move forward as one people, as one Kenya.
You know that there was an Abdikadir report of 2013 that looked at the mandates of various, not just regulators, but also other parastatals and sagas. And we produced a report. I know that the cabinet has approved a merger, dissolution, and even privatization of some of the sagas. That process is already ongoing.
Shirika la ukusanyaji ushuru nchini KRA wanasema kwamba Wakenya wachukue fursa hii ili waweze kwenda mtandaoni kuomba msamaha kwa madeni walionayo ili waweze kusamehewa kabla muda huu haujakamilika.
This current tax amnesty is going to be the last one in a very long time, so it's important to take advantage of that. But in the tax amnesty program that we ran last year, we were able to engage and have 3.2 million taxpayers that take advantage of the amnesty program, and the amount waived in terms of penalty and interest waived was 508 billion that was waived, and as KRA we were able to collect 50.6 billion. Ongoing amnesty program for this financial year, we have so far 9 months into the financial year, we've had 3 million taxpayers take advantage of the amnesty program. We've waived 165 billion in terms of penalties and interest, and we've collected 12.8 But we understand the nature and character of Kenyans, that people tend to come to take advantage of these opportunities at the very last minute. But my encouragement is we take advantage of this now, just as we are coming to the end of the financial year.
Kwa upande wa NTSA wanasema kwamba wana miswada ambayo wamependekeza na baraza la mawaziri, basi wana kibarua cha kuhakikisha kwamba wanapitisha miswada hii ili NTSA waanze kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba wanatekeleza sheria kikamilifu.
Was one of the learning lessons. This is a PPP project that is now waiting to go to cabinet. We believe it will be in the next cabinet papers, and then we should be able to start rolling it out. We are rolling out 700 static cameras, 300 mobile cameras across the country. Gender-based violence has crept into the transport sector. We have seen the rising cases of females being thrown out of vehicles, young men and boys being thrown out of vehicles. We never had the adequate number of speed guns as of, I think it was 2 weeks ago when we checked and audited, there were something like 3 or 4 speed guns that were actually functional in the country. Challenge. We have never invested strategically in road safety. We have always done what is called knee-jerk reaction. When you look at government vehicles, we have seen a spike of government vehicles entering into accidents. And you know that is a reality. A majority of you, and part of the functions in the head of public service is trying to improve on the government check unit to be able to address this, because there's a significant number, especially parastatals. The fatalities have started creeping back in about the misuse of how we're driving our government vehicles. And I think when I was here, that's one of the letters I think we wrote to you, requesting for validation of all government vehicles in the country, because we realized when I was walking around through my chair not to be caught out, a number of people here have changed their number plates that were parastatal plates to private plates. And you know we can tell which ones they are. You see the one with the white plate, the KDJs. Majority of those are parastatal plates. But we notice somebody has done a white label on them.
John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, kutoka Uasin Gishu tunapumzika kidogo, lakini usende mbali.